Kwa hivyo swala hili la wanachama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine ni utamaduni wa kawaida kwa wanasiasa, na hata kwa mujibu wa katiba kila mtu ana haki ya kuona huku kuna mfaa na akamia mahala pengine. Kwa hiyo swala la Msigwa kwetu limetugusa kwa sababu alikuwa ni kiongozi ambaye mwandamizi, ameanza katika ngazi za chini, katibu wa chama katika ngazi ya kata na mpaka kuja katika ngazi ya wilaya na baadaye kuwa kiongozi wetu wa kanda. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi limeshtua, lakini ni haki yake kutoka chama kimoja kwenda chama kingine. Lakini lazima niseme kitu kimoja kwa Msigwa kama Msigwa. Msigwa tangu zamani alikuwa ameshaonesha dalili, alikuwa ametoa indicator za yeye kuondoka. Utakumbuka kulipokuwa na ule mgogoro wa Ngorongoro kwa kuhamisha wale wafugaji kule, chama kilikuwa na kauli yake, lakini mara nyingi Msigwa alikuwa akienda against na chama. Kamati kuu inazungumza hivi, Msigwa anazungumza vile. Kwa hiyo sisi kama Chadema katika jimbo la Kilosa kwa Tanzania kwa ujumla tulishaona hizo dalili kwamba huyu si mwenzetu tena, sababu chama kinapotoa maelekezo au kamati kuu inapotoa taarifa ya jambo fulani, basi hilo halina, huwezi kama kiongozi huwezi kupinga kwa sababu ni kauli ya chama. Na utaona mara ya mwisho anataka kuondoka kulipofanyika uchaguzi wa mwenyekiti wa kanda, mmeona aligombea Sugu na yeye Msigwa. Kwa bahati nzuri Sugu akamtandika vizuri Msigwa, akaanza kulalama kwenye mitandao ya kijamii kwamba kulikuwa na rushwa, kulikuwa na kile maneno kadha wa kadha na kibagaza chama, hakuna demokrasia huku, hakuna nini, hakuna kile. Lakini akumbuki yeye uchaguzi uliopita aligombea na Sosopi, chama kilimuondoa Sosopi, lakini Sosopi kwa unyenyekevu mkubwa alifunga mdomo kwa sababu chama kiliona bado Msigwa anayo nafasi ya kukiongoza. Sasa wanachama wamepima, wameona inatosha kwa vipindi viwili yeye kuongoza. Sasa awe kiongozi mwingine waje abadilishe, pengine kwa sababu sio kila mtu anakuwa na uwezo sawa. Ukikuingiza wewe mwandishi hapa, utakuwa na talent yako, utafanya utaondoka, na mwingine atafanya utaondoka. Kwa hivyo niseme tu kwamba Watanzania wameona aina ya uongozi wa Msigwa, aina ya namna ambavyo Msigwa alikuwa akiishi ndani ya chama chetu, imefika mahali amejipambanua. Basi sisi tunamshukuru huko anakoenda, akatende yale ambayo anaona yanafaa, ambako hawajali demokrasia. Nitegemea mtu kama Msigwa baada ya kushindwa huo uchaguzi angekaa kimya tu. That is democracy. Hayo ndio ambayo naweza nikayazungumza. Baada ya kushindwa, nadhani ameona pia kulikuwa na dalili hata asishinde nafasi ya kura za maoni kwenye ubunge. Na hili mimi kwa mawazo yangu nafikiri ni hilo, kwa sababu kulikuwa hakuna sababu yoyote. Hivi unaweza kumuuliza nini ambacho kimemchadema na kwenda CCM, anaweza kuambia Msigwa hata tena hoja nyepesi, there is no democracy. Lakini si kweli, si kweli. Yaani unaposhindwa, hiyo ndo demokrasia inapoanzia hapo. Yaani wewe mwandishi umegombea position fulani ya uongozi ukashindwa kwenye ule uchaguzi, hiyo ndo demokrasia. Lakini wewe unataka ushinde tu, kila uchaguzi ushinde tu, hiyo haiwezekani brother. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo Msigwa imemfanya atoke kwenye chama chetu na kwenda CCM. Lakini kama nilivyosema awali kwamba amekuwa na ndimi tofauti na chama kwa ujumla. Mimi kama Salvatore nazungumza kama Salvatore, kwa maana nilikuwa naona yale ambayo yanaendelea kwa Msigwa, na anayosema wako wananchi kadhaa wanaweza wakaniunga mkono. Nilishaanza kuona hata viongozi wangu wakuu walishaanza kuona. Utakumbuka mambo mbalimbali ambayo Msigwa alikuwa akiyasema against kamati kuu, against maelekezo pengine ya ngazi mbalimbali za mkoa, kanda. Yeye anakuwa tofauti na yale ambayo chama kimeweka msimamo. Kwa hiyo ni Ni wazi usiokuwa na mashaka kwamba Msigwa alikuwepo kwenye chama chetu huku mguu mmoja ukiwa CCM na mguu mmoja huko Chadema. Kwa mwenendo wa Msigwa alikuwa mguu mmoja Chadema, mguu mmoja CCM. Kwa mantiki hiyo ni wazi kuwa huyu mtu alikuwa anafaidika na upande ule wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama angeshinda uchaguzi wa kanda, basi ni wazi kuwa kwa mawazo yangu huyu mtu angelikuwa ni kiongozi wa kanda anayefanya kazi za chama za kanda huku akiwa na sura mbili, na ndio maana ameshindwa hata kwenye huo uchaguzi, kwa sababu ni wazi alikuwa akitumikia mabwana wawili. Kiongozi huyu alikuwa na pande mbili, mguu mmoja CCM, mguu mmoja Chadema. Hayo yote ambayo ulikuwa ukiyasikia Chama cha Mapinduzi kikisema, maana yake ni dhahiri shahiri kwamba huyu alikuwa akitumika. Sasa na alikuwa mjanja sana, alikuwa akitumika kwa namna ambayo mtu mwingine usipokuwa na jicho la tatu huwezi kuona. Wiki mbili zilizopita katibu mkuu wa CCM alipokuwa kule Tanga alitoa kauli ya kumkaribisha Peter Msigwa CCM. Kwa hiyo unaweza kujua kabisa huwezi ukazungumza jambo public bila kuwa na mazungumzo na huyo ambaye unamhitaji. Kwa hiyo mpaka mtu anazungumza na kumkaribisha CCM, manake tayari kulishafanyika negotiation za moja kwa moja kati ya Msigwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo unapomwona Ndugai anasema, aliyekuwa spika wa bunge Ndugai anazungumza, manake pia kulikuwa na mazungumzo. Na ikumbukwe miaka ya nyuma huko biashara ilikuwa kali zaidi, ilikuwa kubwa zaidi ya kununua watu. Kwa hivyo ni wazi tu kuwa hizo zote ni dalili ambazo nazisema mimi kwa ujumla kwamba ndizo ambazo imefika mahali sasa Mheshimiwa Msigwa kutoka Chadema na kwenda CCM. Sasa ni wakati ambao ameshakamilisha mission yake, sasa anaondoka na kuelekea huko Chama cha Mapinduzi. Sasa hilo la kuchukua fedha upande wa CCM na kuja nazo kwenye Chadema kufanya hizo harakati zake ili aweze kushinda, unapoongelea mambo hayo ya rushwa na mambo kama hayo, kunahitajika ushahidi wa kina, na ndio maana hata wakati wanazungumza hayo hakuna mtu wote aliyekamatwa. Yalikuwa ndio ni maneno la unapojua rushwa huwa inatolewa kwa kiwango, kwa siri kubwa, kwa kiwango kubwa, kwa sababu sheria ya rushwa yule anayetoa na anayepokea wote wanatiwa hatiani. Kwa hivyo kama nasema kama Msigwa alikuwa anapata fedha kutoka Chama cha Mapinduzi na kuja kuwaonga wajumbe wetu ili aweze kushinda, basi ni mwendelezo wa ile falsafa yake ya kuwa mguu mmoja ndani ya Chadema na mguu mmoja ndani ya CCM. Sasa kwa bahati mbaya imeshindwa. Sisi kama Chadema tunamtakia maisha mazuri ya kisiasa huko anakokwenda, lakini namtahadharisha tu unapotoka Chadema na kwenda Chama cha Mapinduzi, mara nyingi wanaokwenda huwa wanapotea. Kwa hii ni safari yake ya mwisho ya kisiasa ya Mheshimiwa Msigwa, kwa maono yangu mimi kama Salvatore, kwa sababu kwanza labda kama kuna utaratibu mwingine umemwandalia wa kwenda kupumzika na kulea wajukuu wa kisiasa. Binafsi namtakia maisha mema huko anakokwenda, akafanye hiyo siasa aliyoichagua yeye, na kwa kuwa yuko kule sasa ataonekana moja kwa moja kama alikuwa hayo aliyokuwa anaishi ni ya kweli ama alikuwa anaigiza huku akiwa Chadema, sababu alipokuwa Chadema alikuwa mkosoaji mzuri sana wa mambo mbalimbali. Hilo nampongeza. Kwa hiyo tutamuona sasa kama hayo alikuwa anasema ni ya kweli ama alikuwa anasema ni ya kuigiza. Lakini lingine ambalo namuonea huruma Msigwa, wako watu wengi sana wametoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wakaenda CCM, na ndio safari na ndio kifo chao cha kisiasa kilitokea hapo.
Mimi nimtakie mema tu anakokwenda.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.